Unajua asilimia kubwa nyinyi wanaume ndio mnafanya sisi tuna cheat. Ndio mnatupelekea mpaka sisi tu cheat. Imagine wewe mwanamume umeambiwa mwenye nyumba amekuja hapa anataka pesa yake ya nyumba. Unamwambia mwanamke, we ongea naye tu, wewe atakuelewa. Nenda uongee naye, yeye atakuelewa, wewe ni mwanamke, mwambie mimi bado natafuta tafuta. Na wewe na akili zako timamu, mwanamke anaenda kwa mwenye nyumba wa kiume, anaenda kujiongelea. Tena anarudi anakuambia, imagine ule mwanaume, imagine kumbe ni baba mwenye nyumba mzuri sana, hana hata mambo mengi, imagine amenielewa, nilimuogopa bure. Wewe badala ujiongeze, uko hapo. Si mimi nakwambia, unajua wanaume kwa wanaume wakiongea ndio huwa wana kisirani, lakini ukituma mwanamke kuna wepesi kidogo. Mwenye nyumba akuulize hata rent. Una miezi mitatu hujalipa rent, uulizwi, ujishutukizii. Bibi wafanya kumuuliza bibi, vipi mwenye nyumba amekuja hapa? Aishaongea naye lakini amesema uharakishe. Oh, mke wangu. Wewe hapo we. Wewe mwenye nyumba ilikuwa nyumba amekujengea wewe. Ndio pale mnakuja mnapata watoto wengine na wenye nyumba mnakuja kulaumu wanawake. Ilikuwa afanye nini? Na wewe yule mtuma nenda atakuelewa.